Kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hilo. Hali ikoje pengine hapa Mbeya mjini?
Mimi niseme nishukuru Mungu, hali ni nzuri sana. Na demokrasia iko vizuri kabisa, kwa sababu kwa siku ya leo tu nina wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamechukua fomu wako 20.
Ndio.
Kuna wanachama 20 waliochukua fomu na katika wanachama hao 20 mwanamke mmoja, wanaume 19.
Okay.
Kwa hiyo hali ni njema kwa maana ya demokrasia. Mambo ni mazuri.
Siku ya kwanza wagombea 20, mwanamke mmoja, wanaume 19
Haswa.
kwa jimbo la Mbeya mjini pekee.
Ndio.
Okay, sasa pengine hali hii inaashiria nini, katibu, kuona idadi kubwa ambayo inajitokeza kwa siku ya kwanza? Pengine tunaweza tushuhudie idadi kubwa zaidi ya hii ambayo tumeshuhudia kwa siku ya kwanza leo.
Inaashiria kwamba ndani ya chama kuna demokrasia kubwa na pengine wanaamini kwamba wakichukua fomu haki itatendeka, na ndio maana wagombea wako wengi.
Ndio.
Lakini pia kutokana na chama kuwa kwenye hali nzuri, hali ya kisiasa ya CCM iko vizuri, kwa hiyo watu wana imani kwamba wakichukua fomu wakagombea, atapata nafasi ya kuteuliwa, ana uhakika kwamba taratibu zote za kampeni na viashiria vya ushindi kwa jimbo la Mbeya viko wazi kabisa kwamba mshindi anatokea CCM.
Ndio. Na hapa tunazungumza siku ya kwanza, pengine kwa jimbo letu la Mbeya mjini, mwisho kabisa wa kuchukua fomu tunafunga tarehe ngapi, katibu?
Siku ya kufunga fomu, kuchukua fomu itakuwa tarehe 17 saa 10 kamili jioni.
Saa 10 kamili jioni.
Yeah.
Okay. Sawa, na kumekuwa kuna ule utaratibu ambao watu walikuwa wanatangazania na kujiweka wazi kwamba mimi nitawania. Hii hali ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa jimbo letu la Mbeya mjini, katibu, ilikuwa inaonekana watu wengi hawaonyeshi nia, lakini tukiangalia mara baada ya kuchukua fomu wanajitokeza wengi. Tatizo lilikuwa wapi, katibu?
Hakuna tatizo. Mimi silioni kama kuna tatizo kutangaza nia, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni zetu hakuna utaratibu wa kutangaza nia. Isipokuwa utaratibu, wewe unahitaji kugombea, unahitaji kumuona mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndio katibu wa CCM wa wilaya.
Ndio.
Unakuja ofisini, unauliza taratibu. Kwa hiyo mimi haya niliyatarajia kwa sababu waliokuwa wanakuja kuuliza utaratibu walikuwa ni wanachama wengi tena zaidi ya hawa ambao wameshachukua fomu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa utaratibu ndani ya chama sisi. Na mimi ndio mkurugenzi wa uchaguzi. Kwa hiyo inaniashiria kwamba mambo ni mazuri.
Okay, sawa sawa katibu. Pengine idadi ya wanawake hapa imeonekana kuwa ni changamoto, hawajitokezi kwamba waje sasa kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Mbeya mjini. Umezungumza idadi ni mwanachama mmoja pekee ambaye amejitokeza na amechukua fomu mpaka hivi sasa katika siku ya kwanza. Pengine inawezekana ikaongezeka ama kuna changamoto gani kwa wanawake mpaka wanashindwa kujitokeza, katibu?
Mimi naweza kusema tu kwamba inawezekana wanawake wamejipanga zaidi. Inawezekana wanawake wamejipanga zaidi na ndio maana pengine walimwamini huyo mmoja aje achukue fomu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna changamoto kwa nini hawakujitokeza.
Ndio.
Sasa hayo yote kuna heri na inawezekana wanawake wamejipanga, lakini si kwamba wanaume hawajajipanga. Wanaume nao wamejipanga. Ndio maana wameamua kuchukua wengi ili wapambane na huyu mmoja aliyechukua. Na sijui kwa kesho inawezekana wanawake wakajitokeza. Kwa hiyo ni demokrasia, na sisi katika kuchukua fomu hatuangalii huyu ni mwanamke huyu ni mwanaume.
Ndio.
Kwa sababu wote wana haki sawa ndani ya chama, na kwa mujibu wa katiba wana haki sawa.
Okay.
Na akichukua nafasi ya kuwa jimbo, maana yake akifika kule bungeni haongelei mambo ya wanawake, ataongelea masuala ya maendeleo. Hiyo ni jinsi tu, huyu ni utaona ni mwanaume, huyu ni mwanamke, lakini kwa maana ya uwezo na kila kitu wote wanalingana, wako sawa.
Ipi nafasi ya walemavu, katibu, katika nafasi hii ya kuwania jimbo hili la Mbeya mjini?
Ndani ya chama chetu tuna nafasi za walemavu zipo.
Zipo na wanapitia kwenye viti maalum na tayari walishaanza kuchukua fomu.
Kuwania jimbo huku hawaruhusiwi ama kanuni za chama haziwaruhusu?
Sasa miongoni mwa hao waliochukua hujaniuliza kuna walemavu wangapi, kuna nini, lakini mimi niseme ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Wamechukua fomu wako 20.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Tukushukuru sana katibu, pengine tutaendelea kuzungumza mengi zaidi na zaidi. Leo zaidi tulichotaka kujua ni kuona hali ya siku ya kwanza, kuona idadi ya waliochukua fomu katika kuwania jimbo hili la Mbeya mjini.
Na kushukuru sana na nyinyi wapongeze kwa kazi nzuri na imani tutaendelea kushirikiana.
Asante sana katibu. Pengine kwa wale ambao watakuwa hawakufahamu tungeweza kumaliza kwa kupata majina yako kamili.
Mimi majina yangu naitwa Gelvas Ndaki, au unaweza mara nyingi jina hili huzoeleka sana, hata ukisema wewe ni mwana CCM kindakindaki basi huwezi kumsahau jina la Ndaki.
Ndio, Ndaki, sawa. Asante, tukushukuru sana.
Amina, mbarikiwe sana.
Asante.